Ukweli haukusaidii. Hapa ndipo mahala tunapofeli sisi. Mimi naamini kila aliyesimama, sitaki kulenga mtu, kila aliyesimama kutoka level ya governor mpaka kushuka MCA, wakinijibu swala hili tutapata suluhisho la Lamu County. Wakinijibu swala langu hili, kwa maoni yangu, tutapata suluhisho la Lamu County nzima. Lengo ni kuyaza debe lako ama lengo ni kuongoza unumui? Bas, kila mtu ajiulize swala hili. Lengo ni kujaza debe tarehe ngapi? 8 mwezi wa Agosti. Bas, ndio unene kuna uongozi amu, ama lengo ni kujenga kizazi ambacho kitamiliki hunumui. Taban, ikiwa wataka safari ya kizazi, miezi 6 hazitoshi kampeni. Tumeelewa sio? Ikiwa tunataka safari ya kujenga umma, si masala ya miezi 6, si masala ya miaka 2, si masala ya miaka 5, ni mikakati ambayo waweza kula matunda yake. Sisi tuko kaburini, wakala zijukuu zetu. Jamanini, Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, miaka 23 amefanya kazi, amekufa, hajamiliki kitu, ni Madina na nini na Maka, waliokuya kula matunda mpaka huku Uislamu umefika Afrika, umefika Rome, umefika Fursi, yeye mwenyewe hako kamwe. Yeye mwenyewe alimalizika kwenye nyumba za uongo. Aliondoka Madina, hakuna skyscraper, hakuna lapset, hakuna barabara za rami, hakuna kapro, hakuna shawa, hakuna sabuni. Jamanini, Mtume amekufa, Madina na Maka ni normal nini? Normal life, kwa sababu yeye ana imani kwamba mwanzo mjenge mtu, mtu mwenyewe atakuja kujenga hizo. Lakini hujamjenga mtu kisha ukamtilia mataa barabarani, akazunguka yeye akaja akazijepa zile taa, huwa matatizo. Yeye akaja akazijepa zile taa, ule alotiliwa zile taa zimuoneshe mwangaza, akazunguka akawa huzijepa zile, huoni wewe matatizo? Sasa Uislamu haukubali kwamba maadamu twataka kufika kwenye lengo takatifu ni basi twaweza kutumia chombo chochote. Hakuna. Makureshi walimuathiri Mtume, usione hivi kwa propaganda, walimtilia majnun, shair, sahir, zilimwathiri kiasi fulani, lakini hakutoka kupambana nazo kwa propaganda, kwa sababu propaganda ni silaha ya muda. Alitoka Mwenyezi Mungu akamwambia fasbir ala ma yaqulun, fasbir, kwa sababu haya yataisha. Wewe concentrate, tengeneza watu. Abu Jahali atapiga mayowe leo, kesho atakufa. Yeye hajatengeneza Abu Jahali wa kuuendesha Abu Jahali. Abu Lahabi atapiga mayowe leo, kesho atafanya nini? Atakufa. Hakutengeza Abu Lahabi wa kuuendesha Abu Lahabi. Lakini wewe ya Muhammad, toa kizazi ambacho kitaendelea. Kesho watu wataulizana, huyu Abu Lahabi alikuweko duniani ama alikuwa hako? Manielewa vizuri jamani. Sasa tunene hivi, uongozi kwa mtazamo wa Qur'ani ni ule ule, ni alqudra, ni uwezo, ala tahriki nasi, kwa kuwasukuma watu, kuwapeleka katika malengo, lakini engeza dhimna ru'yatin islamia, chini ya mtazamo na maono ya nini? Ya Kiislamu. Itie mabano kwenye mambo hayo mawili.